Watu 12 wamefariki kutokana na korona katika takwimu za hivi punde. Wengine 1130 wameambukizwa na kufikisha maambukizi ya leo kuwa asilimia 22 ya sampuli zilizopimwa. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amekiri kuwa hospitali sasa zimeanza kulemewa na idadi ya wagonjwa, lakini huduma zinaendelea kutolewa ili kuokoa maisha.
Vifo vinavyosababishwa na COVID-19 bado vinaendelea kuripotiwa nchini na kudhihirisha jinsi makali ya virusi hivyo yanazidi kuwa tishio kila siku.
One of the mandate of the Department of Health.
Hii leo afisa mkuu wa afya katika kaunti ya Nakuru Samuel King'ori ni mmoja waliofariki. King'ori aliugua siku 3 zilizopita na kufariki leo akipokea matibabu hospitalini. Alikuwa katika mstari wa mbele kukabiliana na COVID-19 katika serikali ya kaunti ya Nakuru. Mtangazaji wa muda mrefu Lorna Irungu pia amefariki baada ya kuugua kwa siku chache. Alikuwa akipokea matibabu katika Karen Hospital, kaunti ya Nairobi. Alikuwa mtangazaji mahiri wa redio na televisheni miaka ya awali. Aliwahi kuhudumu kama mkurugenzi katika kampuni ya Jina Dean. Vilevile alikuwa mtaalam wa masuala ya mawasiliano. Kwa miaka mingi amekuwa akikabiliana na ugonjwa wa lupus na alipachikwa figo mara kadhaa. Katika takwimu za hivi punde zilizotolewa na Wizara ya Afya, watu 12 wamefariki, idadi hii ikiendelea kuibua wasiwasi tele.
All these 12 are late deaths, reports from facilities, record audits that have occurred on various diverse dates.
Aidha, Waziri Kagwe pia ametangaza kuwa watu 1130 wameambukizwa korona katika takwimu za hivi punde. Hii ina maana kuwa asilimia ya maambukizi kutoka sampuli 5119 zilizopimwa ni 22, idadi kubwa zaidi kurekodiwa mwaka huu.
This, fellow Kenyans, is a very high number. 22% is a high number, and it is the highest we have reported this year.
Waziri Kagwe amethibitisha kuwa hospitali za umma na za kibinafsi kwa sasa zinakabiliwa na wakati mgumu, wagonjwa 121 wakiwa katika vyumba vya wagonjwa mahututi.
We are still fighting to get adequate ICU, high dependency unit, both at our national as well as county referral hospitals.
Na kuhusu chanjo inayoendelea kutolewa maeneo tofauti nchini,
Chanjo hili itaendelea miezi kadhaa kabla haijapata nguvu yake katika mwili yako.
Nimrod Taabu, Runinga ya Citizen.